Kwanza nianze na ukosoaji. Ukosoaji, narudia tena, yaani rais anaweza akasema kwamba nikosoeni, nikosoeni, lakini nawaambia hivi, urais ni taasisi. Yaani ukosoaji wenyewe usio wa kumdhalilisha kiongozi wa nchi. Mimi nimepitia kwenye mitandao sana hizi wiki mbili, issue ya gari alivyomkabidhi Mzee Mwinyi gari ile, alafu na issue ya Simba na Yanga na ile ziara ya Kenya, nimepitia sana mitandaoni. Ule sio ukosoaji, ni udhalilishaji, ni udhalilishaji ule, sio ukosoaji. Na kama nchi sisi wanaharakati ambao tunaunga mkono serikali ama tunaomuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, tutajitokeza kusema. Ndio maana nikasema yeye anasema mkosoe, lakini yeye ameshasema ni rais. Nadhani naomba nieleweke, naposema urais ni taasisi, lazima watu wanielewe. Wewe huwezi kumtukana mama yako mzazi ukamtukana tusi la nguoni, alafu baba yako akakuacha eti kisa mama akasema fanya unavyotaka. Hapana. Ama umtukane baba yako mzazi alafu baadhi, maana kwenye watoto mle mle tu unaweza mkagawanyika, wenzako akakuacha. Haipo, haipo. Yaani ukosoaji uwepo. Unajua, sio kwamba Rais Magufuli alikuwa hataki kukosolewa. Mimi ninavyojua wapinzani wote wa nchi hii walikuwa wanamkosoa Magufuli, kina Fatuma Karume, wakina Maria Sarungi, wakina Zitto Kabwe, Tundu Lissu kama master. Ulikuwa sio ukosoaji tu, walikuwa wanamtukana matusi ya nguoni kabisa. Wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba Tanzania iko salama, rais wetu yuko salama, serikali yetu iko salama. Na maadui wanaweza wakatumia njia hii, si wanaangalia pia mitandaoni humo. Kuna watu wale ambao kumbe wameanza hivi, na wenyewe wakatumia njia hiyo hiyo kuja kutupagaranyisha kabisa. Sio jambo jema. Kwa hiyo narudia tena, rais aliwaruhusu mkosoe, lakini mtafakari, ukosoaji wenu uwe kwa staha. Maana ya matusi nayo yaona mitandaoni humu sio ya kawaida. Bado ni vijana wadogo wanataka kujiingiza kwenye matatizo makubwa ya nini? Rais wetu anafanya kazi vizuri. Ndio maana nikawaambia kuna baadhi ya kundi wanataka kama wanaleta ukanda ukanda. Kuna watu wapuuzi na wajinga sana. Yaani unawezaje kuzungumzia Msukuma, sijui Mchaga, sijui Mjita? Ni upuuzi sana. Wewe jenga hoja, si kwa hoja yako usiingize ukabila huu au ukanda. Ndio maana mimi naongea hapa, sijatumwa na mtu. Mimi natandika mtu yoyote tu. Mimi siangalii mtu sura. Kwa sababu nchi ni ya kwetu na wajibu wetu ni kuisimamia iwe salama. Na kwa sababu watu wengine wanaogopa kusema, hata tukiogopa wote tutakuwa ajabu tu. Kwa mambo yanakwenda, watu wanatukana, wanapotosha, alafu tukakaa kimya tu. Halipo. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, ndugu zangu wa Tanzania, na waombeni sana muendelee kuniunga mkono pale ninapokuwa nina jambo, kwa sababu hata Mwalimu wakati anafanya harakati zake ilikuwa si kazi rahisi. Mimi niko tayari kwa lolote, labda niwaambie hivyo, kwa lolote. Yaani kama kuna watu wanadhani wanaweza wakazichezea rasilimali za Tanzania kwa mawazo yao ya kijinga tu, wakadhani hatuwezi kuwasema, tutawasema. Kama kuna watu wanadhani wanaweza wakarejea kwenye hifadhi zetu kuua tembo, wasahau. Kama kuna watu wanadhani wanaomba miradi hii isikamilike, wanajidanganya tu, miradi itakamilika. Miradi yote itakamilika. SGR itakamilika, Bwawa la Mwalimu litakamilika, madaraja yote yatakamilika, Tanzanite, Busisi, Kigongo yatakamilika yote. Kama kuna watu wanadhani Ni wakati wao wa kuleta madawa ya kulevya Tanzania, wanajidanganya, hawako salama. Sisi wanaharakati tutawataja. Hatuwezi kukubali watoto wetu waharibikiwe kwa sababu ya dawa za kulevya. Kama kuna watu wanadhani elimu bure haitaendelea, itaendelea. Maana kuna watu wengine wanakuja kwa sifa hivi, lakini wanachungulia 2025. Yaani kuna watu wanakuchekea hivi, lakini akili yao yote ni 2025. Sasa sisi kazi yetu ni kukumbusha na kusema watu wasizani kwamba Tanzania tumelala. Maana kuna watu wengine pia huku manchi jirani wanadhani Watanzania wote tumelala. Hatujalala. Watanzania tuko macho na mali zetu tunazilinda, watoto wetu tunawalinda, rasilimali zetu tunazilinda, na rais wetu tutamlinda, na serikali yetu tutailinda. Maana kuna watu wengine wanaanza kufurahia kwamba sasa meno ya tembo yataanza upya, wanajidanganya. Ujambazi si utaanza upya, wanajidanganya. Wizi wa Tanzanite utaanza upya, wanajidanganya. Tanzanite ile ipo kwa maslahi ya Watanzania na itawafaidisha Watanzania. Na kama kuna raia wa nchi yoyote ya jirani yoyote anayedhani madini haya sasa yataibiwa, wanajidanganya. Rais wetu yuko vizuri sana. Nafikiri mmeona ile ngada iliyokamatwa pale Lindi juzi juzi hapo. Sio kamatwa, si kwa tani moja ile. Kwani wamekamatwa chini ya Magufuli? Si ni chini ya Samia? Maana yake Samia anafanya kazi. Maana yake rais wetu yuko smart. Tani moja ya dawa za kulevya imekamatwa. Matilioni mangapi hapa? Chini ya jemedali wetu Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Maana yake ni rais ambaye watu wanamwamini na tunamwamini na nchi inamwamini na Watanzania wanamwamini na wananchi wanamwamini. Sasa kuna vile vikundi vikundi vile wale ambao wanavizia vizia si meno ya tembo, mara si Tanzanite, mara si wanyama wetu wale, wanajidanganya tu. Nchi iko safi kabisa. Kwa mimi kama mwanaharakati nimeona niwakumbushe haya na nijitokeze hadharani niwaambie kwamba nipo, sijafa wala siumwi na harakati zinaendelea, nipo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama kuna swali karibuni.
Mimi naitwa Esbon kutokea HBTV. Swali langu ni kwamba wewe kama sehemu mojawapo ya wanaharakati ambao umeexperience awamu iliyopita na awamu hii, kwa sasa hivi unauzungumziaje utawala mpya wa awamu ya sita chini ya mama yetu?
Mimi ninachokiona ni kwamba hakuna tofauti yoyote, na ninachojua ni kwamba rais wa nchi mbali na kuwa na vipaumbele vyake, kuna kitu kinachomuongoza, mkataba wa chama chake na wananchi. Kwa hiyo rais aliyekuwepo alikuwa na mkataba ambao ni ilani ya CCM, alikuwa anaendelea kuitekeleza. Nakumbuka rais yule alikuwa pamoja na huyu akiwa makamu wake. Kwa hiyo huwezi kumtofautisha Magufuli na Mama Samia kwa sababu wanatekeleza jambo lile lile ndani ya ilani yao ya chama. Yaani unapozungumzia SGR, maanake wakati ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema lazima tuwe na reli ya kisasa, maanake Mama Samia alishiriki pia kutengeneza hiyo ilani. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba tofauti yao ni jinsia tu, lakini mambo yao ya kuletea wananchi maendeleo yanafanana, kwamba huwezi kumtofautisha Magufuli na Mama Samia kwenye Swala zima la kuleta maendeleo ya nchi wanafanana na wala hakuna tatizo lolote. Ukiona baadhi ya watu wanatoa maoni yao, ni maoni yao, lakini mimi kama mwanaharakati na ambaye nimeshiriki sana kuizungumzia serikali iliyopita 100%, mimi naona kama mambo yao yanafanana kwa maana ya miradi ya maendeleo. Samia anatekeleza kila ambacho ametumwa na ilani yake, lakini anapokuwa na jambo lake pia anaweza kuongezea, kwa sababu rais ni rais. Ilani kuna jambo inamuelekeza, lakini pia yeye ana jambo lake anaweza akaongezea, na pia ni jambo jema, sio kwa nia mbaya. Kwa mimi ninavyodhani ni kwamba sidhani kama kuna shida katika hao. Karibu.
Asante. Naitwa Rahim Shabani, natokea Radio Maisha. Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza nataka kufahamu kama mwanaharakati, vyama vya upinzani wengi wao wametangaza hadharani kwamba wanaridhishwa na kile ambacho kinafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutokana na tamko la vyama vya upinzani kutangaza kuungana na rais wa awamu ya sita, kama mwanaharakati unalizungumziaje? Hilo la kwanza. Lakini la pili, nataka kufahamu kama mwanaharakati, umezungumza habari ya ukosoaji, lazima kuwa kuna mipaka. Rais akiwa bungeni alitoa tamko la kuwataka wabunge hata pindi wanapokuwa wanajadili kwenye mijadala yao kwenye swala la ukosoaji kuwe na staa, ukosoaji uwe wa kibunge. Wewe kama mwanaharakati hilo ulizungumziaje?
Kwanza nianze na ukosoaji. Ukosoaji, narudia tena, yaani rais anaweza akasema kwamba nikosoeni, nikosoeni, lakini nawaambia hivi, urais ni taasisi. Yaani ukosoaji wenyewe usio wa kumdhalilisha kiongozi wa nchi. Mimi nimepitia kwenye mitandao sana hizi wiki mbili, issue ya gari alivyomkabidhi Mzee Mwinyi gari ile, alafu na issue ya Simba na Yanga na ile ziara ya Kenya. Nimepitia sana mitandaoni. Ule sio ukosoaji, ni udhalilishaji. Ni udhalilishaji ule, sio ukosoaji. Na kama nchi sisi wanaharakati ambao tunaunga mkono serikali ama tunaunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, tutajitokeza kusema. Ndio maana nikasema yeye anasema mnikosoe, lakini yeye ameshasema ni rais. Nadhani naomba nieleweke. Naposema urais ni taasisi, lazima watu wanielewe. Wewe huwezi kumtukana mama yako mzazi ukamtukana tusi la nguoni, halafu baba yako akakuacha eti kisa mama akasema fanya unavyotaka. Hapana. Ama umtukane baba yako mzazi halafu baadhi mara kwenye watoto mle mle tu unaweza mkagawanyika, wenzako akakuacha. Haipo, haipo. Yaani ukosoaji uwepo. Unajua, sio kwamba Rais Magufuli alikuwa hataki kukosolewa. Mimi ninavyojua wapinzani wote wa nchi hii walikuwa wanamkosoa Magufuli. Kina Fatuma Karume, wakina Maria Sarungi, wakina Zitto Kabwe, Tundu Lissu kama master. Ulikuwa sio ukosoaji tu, walikuwa wanamtukana matusi ya nguoni kabisa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.